Tunathamini zaidi madaraka, lakini sio madaraka ya utumishi. Tunathamini zaidi uongozi, lakini sio uongozi wa utumishi. Na matokeo yake ndio tunakuwa walafi, walevi wa madaraka. Hekima na busara daima itumike katika kutekeleza oda, amri. Hekima na busara itumike. Isipotumika, mambo yake ndiyo mauaji na kumwaga damu. Tusali sana ili janga la namna hii lisijitokeze kamwe, na hao majeruhi ambao ndio sisi wenyewe na wale waliouawa na hao majeruhi wauaji watafute njia haraka ya kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Vinginevyo damu hii itaendelea kuwalilia mpaka watakapokufa. Tanzania ina mapafu mawili, pafu la kisiwani au visiwani na pafu la bara. Pafu moja likiwa zima na jingine ni bovu, ubovu ama ugonjwa huo utaambukiza hilo pafu jingine. Sasa ni muda mwafaka wa sisi kukaa pamoja na kutafuta ushauri wenye hekima na busara. Sio ushauri tu wa juu juu na chuki. Ushauri wenye hekima na busara unaotoa kipaumbele kwa haki ya Mungu na haki ya mwanadamu.